Dada, samahani. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Ah. Dadangu, tangu natoka juu huko na kuona unapita, ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa naelekea zangu huko juu.
Oh, ni maeneo ya kwenu au? Sasa dada, nilikuwa na ombi kama utojali.
Ombi gani?
Nimetokea kukupenda sana.
Hivyo kaka, ni una akili kweli au una utindio wa ubongo? Yaani napita zangu huku mimi najua unanisimamisha unaniambia vitu vya maana. Eti yaani wewe dada, mimi nimetokea kukupenda.
Dada, cheki muonekano wangu ulivyo, jinsi nilivyo, nimeshine, nanukia, na kila kitu. Mi sitaki kuzunguka sana. Sema kiasi gani chochote cha fedha nikugaie, mradi tumalizane.
Yaani hapo tu tunavyokuangalia hauna hata hela. Hivi nikikwambia hapo utoe 50,000 unayo?
Da, kiukweli dadangu, hela hiyo sina, shilingi 50,000. Hapa nina 30,000 tu, kama 30,000. Sihitaji twende kokote, gesti, mahali kokote, kichaka iki hapa, tumalizane, nikupe mzigo wako unaondoka.
Kichakani humu?
Yeah.
Hiyo 30,000 short time au?
Haina mambo mengi.
Basi kama ndio hivyo twende.
Tuondoke basi.
Twende. Sasa tunaenda wapi? Hapa hapa tu, mbona pazuri.
Tusogee mbele kidogo bwana. Ah.
Hii ni masweti.
Kuna mna joto hapa.
Bwana, hiyo mtu majoto. Kweli kuna joto bwana. Babe. Uko sawa? Wewe. Wewe. Kumbe ulikuwa unijue mbwa. Unacheza na mimi sasa leo nakupumzisha kila kitu. Unajifanya mtoto wa mjini, mtoto wa mjini wewe. Yaani siku nyingine ukome kushughulikia watu ambao huwajui. Hadi simu kubwa unayo. Vile afu hela zenyewe hata hazitoshi, yani hizi. Ila sio mbaya.
Fanya hivyo mwanzo tu. Sina hata bahati.
Leo lazima nikuulize.
Haya. Niulize.
Cheza mimi si nimelamba jamani.
Cheza mdada. Nani tena? Madam. Baada ya miaka mingi.
Mbona umenoga hivyo?
Acheni tu. Kwanza za hapa. Soko nilivyohamisi jamani, vipenzi vyangu.
Salama. Utuzidi sisi. Karibu.
Asanteni kwanza za hapa.
Safi.
Wazima kabisa. Naona mko poa, yani kwenye kuhusu afya hapa mko poa kabisa.
Kaka kama unavyotuona.
Haya mwanangu, wewe ulikwenda huko?
Hey, madamu huko kwangu mimi mambo swafi, mambo swaia. Si umeona lakini yale makuta nilikutumia?
Mimi naona kazi nzuri mwanangu.
Asante.
Haya hapa mwanangu wewe.
Yaani mimi ndo nimeabananga. Tena nimeakanyaga madam. Oya. Nimekutana na yule bwana nakwambia njiani. Tumepandishana dau mpaka 50,000. Likaja likashuka eti mpaka 30. Nikasema tu hivyo kwa sababu short time hamna mbaya. Nikaingia naye bwana kwenye ile chaka. Kama ulivyonifundisha sinaga kazi mbovu. Ulivyonifundisha kumpa ile midawa, nikampa ile midawa kazima. Nikasema siwezi kuondoka hivi hivi. Nikaambulia hivi kama unavyoviona na miguu yake ipo hapo imekaa.
Kwanza pole.
Asante.
Haina shida, si vitu vyopata tunaenda kuuza, tupata mahitaji hapa ndani yatatusaidia. Haya, wewe mwenzangu yuko wapi?
Madamu watatu hujui maana tuliachana naye huko mpaka sasa hatujui alipo. Nani tena? Huyo anaingia.
Kimekukuta nini tena shoga?
Kulikoni?
Vipi?
Nini tena jamani? Nini? Eti, nini binti yangu tena?
Yalio nikuta huko.
Yapi tena?
Nini?
Niambie nitapole basi kwanza.
Pole.
Leo nimeabanaka. Pia sijabanaka sana.
Umekutwa na nini?
Sijui nianze wapi. Lakini yule mkaka sijui ni yule mkaka sijui ni kabila gani yule niloambiaga anaongea lugha ya ajabu, lugha mbovu. Mnamkumbuka? Yule anaongea sijui ni Kichuga, sijui Kipare, sijui
Yule Chuga?
Huyo huyo. Alionikimbizaga ile siku nakumbuka na chupi yangu mkononi nduki nduki. Unakumbuka? Ndio nimekutana naye leo huko barabarani.
Wewe usiniambie.
Ki. Kwanza nimeshangaa. Hii nimemuona tu.
Potelea wapi? Itakuwa kijini nini mwanangu?
Poa. Kitakuwa kijini hiki mwanangu.
Sema huyo atakuwa maeneo haya.
Huyo anakuja.
Mwanangu, katakuwa kajini nini hapa?
Kweli kabisa. Maana sio kwa spidi alizokuwa anatoka nazo.
Mwanangu, sema na wasiwasi. Na wasiwasi na hii nyumba. Gonga.
Gonga wewe.
Gonga wewe.
All right, you two troublemakers. I'm going to the supermarket now, all right? By the way, I want to change the color of the swing in the yard. So, which one of you can help me with that?
Ndi. Nikasema haya labda leo.
Odi.
Tena.
Odi.
Nani tena? Sasa itakuwa jitoka. Mungu wangu.
Tunaomba tu.
Mm.
Bila samani, wasaidie nini?
Sasa hivi hujamuona kuna mdada hapa amepita hapa hivi amevaa nguo ya kijani na malapa ya kijani, hujamuona?
Hapana, sijamuona.
Wewe hujui kuelekeza. Kuna mdada kavaa kagauni ka kijani mweupe hivi.
Sister yangu tena alikuwa amevaa malapa kama haya ya kijani.
Kaka, kwani viatu viko pea moja duniani? Au nyie wezi?
Vipi unafanya kama huja kapotelea hapa hapa yani.
Na hesabu mpaka tatu, naombeni mtoke hapa nyumbani kwangu. La sivyo naita kelele za wizi hapa.
Kelele za wizi vipi? Naijua hiyo.
Naijua eh? Moja. Ondokeni. Mbili. Ondokeni. Tatu. Wezi!
Action.
Wezi majani jamani wezi! Yeah.
Vipi?
Nilichowafanya huko nje.
Nini tena?
Hawataonyesha kuja kwenye hii nyumba. Na kazi mbovu. Nimewatimua huko na nimetia wezi walivyotoka mbele wakanyagana kudondoka huko nje.
Madam kweli una kazi mbovu.
Madam nakubali.
Hawarudi tena. Hiyo tabia kuja kufuatilia mtu sasa sio hela zao. Sijui kurudia kwa kuta
Kwanza hapa Madam, hapa kama kalikuwa kanaenda mbio mbio nakwambia. Jamani, umenifunza ila madam.
Imeisha hiyo.
Isha isha.
Ujinga hapa tunamkomesha.
Mwanangu. Mwanangu. Tumepona.
Ukisikia paa ujue tu umesalimika. Na lelenga ana shabaha.
Noma sana.
Wa mwanangu, tupumzike kwanza ili tupange mbinu ya kumtafuta yule manzi.